Yes, ebana DC wa Insta mtoto wa Mama Samia anamzungumzia Mwijaku amemcharukia Kajala Masanja kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, haswa baada ya Kajala Masanja kuonyesha kwamba Paula amepata mume bana na ameolewa. Mwisho wa siku bana, kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea, basi mtu mzima Mwijaku akasema kwamba hii sio kweli bana, akaamua kucharuka kweli kweli, lakini mwisho wa siku kuonyesha msisitizo kwenye kile ambacho amekuwa yeye anakiona kama mzazi wa kiume, si ndio? Unajua Mwijaku ni jamaa fulani hivi ambaye kuna time huwaga anatoa madini kinoma noma kama utakuwa umemfuatilia tu. Na mwisho wa siku pia Mwijaku akamchokonoa mtu mzima Vanny Boy, miongoni mwa washikaji ambaye anafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambaye anaunda lebo ya Next Level Music. Sasa mwisho wa siku kwenye kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Vanny Boy, hapo ndipo ambako balaa limezidi kuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na sakata hili bana limezidi kuwa zito kinoma noma. E bana, nikukumbushe kwamba Mwijaku ni miongoni mwa washikaji ambaye juzi kati tumeona akiwa analalamika pia akiwa anaendelea kuzungumza kuhusiana na sakata la mtu mzima Harmonize TZ. Lakini nikukumbushe kwamba kutokana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, inabidi leo tuyaweke wazi yale yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa, alafu nikusogezee. Nikwambie tu kwamba inasemekana za ndani ndani, za chini chini kabisa kwamba miongoni mwa sababu ya msingi ambayo ilimpelekea Harmonize TZ, CEO wa Konde Gang, au sio, kusitisha uhusiano ama kumkataa mtu mzima Mwijaku ni kuhusiana na Mwijaku yeye baada ya kuzungumza mengi kuhusiana na Paula Kajala, vile ambavyo mtu mzima Harmonize alikuwa na ukaribu fulani hivi ambao si rafiki sana kwa upande wa Mwijaku, akauona kwamba huu unaweza ukaleta matatizo kwa baadaye. Kwa mwisho wa siku, baada ya kuambia ukweli bwana mkubwa Harmonize akaona kama Mwijaku anaingilia kwenye life lake, akaona kwamba ngoja nimpunguze bana, ngoja nimpunguze, alafu time hii hapa sihitaji machao kwa sababu wanaweza wakanipeleka pabaya. Kwa mwisho wa siku bana, Harmonize akampunguza Mwijaku. Sasa Mwijaku bana amezungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye hiki ambacho kinasemekana kwamba ni ndoa ambayo imefanyika kati ya bidada Paula Kajala, mtoto wa Kajala Masanja, na bwana mkubwa ambaye anajulikana kwa jina la Ali. Huyu bana, na kwa tetesi ambazo zimetoka ni kwamba ni mshikaji ambaye anamiliki pesa mingi. Kwa hiyo ndo maana hata bidada Paula Kajala akaona kwamba isiwe kesi, ngoja niachane na ama brother meni ama sharobaro, washikaji ambao wana lamba lamba rips wakina Vanny Boy na wakina Harmonize, nichukue mpunga niende sehemu ambayo naweza nikakaa nikaishi, lakini nikafurahia maisha. Unajua kuna kuishi alafu kufurahia maisha. Yes, sasa mwisho wa siku bana, Mwijaku kile ambacho amekiandika kikazua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Unajua, nikukumbushe pia kwa mara ya mwisho kabisa ukizungumzia kati ya Kajala Masanja pamoja na Mwijaku, kuna mengi Mwijaku aliwahi kuzungumza alafu ikampelekea Kajala Masanja kureact tofauti na mpaka kufikia hatua ya kumuita Mwijaku mke mwenza, kwamba yani ni mke mwenza wake, kwamba yeye anatoka na Harmonize. Ilifikia ni hatua mbaya kinoma noma, lakini Mwijaku bana hajakoma. Kwa mara nyingine tena amerudi kwa mwanadada Kajala Masanja na akawa na haya ya kusema. Akasema mikosi mingine bana mnajitakiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza unamhusisha na zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa uniite nguruwe pori, nimekaa pale CMG natangaza kipindi RT leo tena. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mwijaku, lakini pale chini akasema kwamba namwaza Vanny Boy na Konde Boy wana hali gani? Ndoa sio kwapa useme kula mtu aipate, au sio? Ndoa sio kila, sio kwapa useme kila mtu aipate. Hapa kuna typing error ambayo amefanya mtu mzima Mwijaku, lakini cha msingi message imefika bana kuhusiana na Paula Kajala. Inaonekana bwana umri wake, Paula Kajala alianza kuhusishwa na mambo ya mahusiano na mzazi wake wa kike, namzungumzia Kajala Masanja. Alikuwa anachukulia kawaida tu kuhusiana na masuala ya mahusiano.
ya kimapenzi akiwa na umri mdogo. Lakini sasa hivi kubwa ni hili la ndoa, Wakurungwa wanaona kama hapa bana kuna namna moja ama nyingine pia inastahili pia Kajala Masanja awe anaangalia. Lakini ndio hivyo bana, wanasemaga kwamba mtoto akililia wembe basi mpe. Inawezekana pia hata Kajala Masanja naye kwa upande wake labda kuna mengi sana ambayo anapitia kwa mwanae, akaamua kwamba labda mwanae aende kwanza akatulie huko kwenye ndoa, alafu tuone. Kibongobongo hapa kwa watu maarufu kudumu kwenye ndoa zao ni jambo fulani hivi gumu kinoma noma, na kwa tathmini pia na research ambayo imefanywa na wakurungwa mbalimbali, hususan hawa ma celebrity, kuona wanadumu kwenye ndoa zao inakuwaga ni ngumu ngumu. Ni ngumu, sio ni ngumu ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana kudumu kwenye ndoa. Sijajua, lakini cha msingi sisi kama Kim Media tunamtakia kila la heri mwanadada Paula Kajala kwenye hiyo ndoa yake, akatulie na huyo jamaa anaitwa Ali. Nikukumbushe pia juzi kati tu tuliona ndoa ya Diva the Boss na bwana mkubwa Abdul Razak ilivunjika, na ni ndoa ambayo watu walikuwa wanajua kabisa hii ni ndoa itadumu. Bwana mkubwa Abdul alikuwa ni miongoni mwa washikaji ambaye ana motivate sana watu kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi. Unajua kuna time inabidi tufike tuangalie hawa ma TikToker ambao wanakuwa na motivate watu kwenye TikTok zao, kwenye Instagram page zao, kwenye page zao mbalimbali. Unakuta mtu anakuambia kuhusiana na mahusiano, mtoto wa kiume akikaa anakuambia kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi, unaona kwamba yes, kama wewe mtoto wa kike unasema yes, sasa huyu ndo mwanaume, sasa huyu ndo mwanaume wa kukaa naye. Sasa nahisi kama hicho ndicho ambacho kilimkutaga Diva the Boss. Alipomwona Abdul, alivyokuwa anashauri, alivyokuwa anasema kwamba mtoto wa kike bana inabidi umfanyie hiki na hiki na hiki, akadhani kwenye ndoa pia yatakuwa ni yale hali, kumbe mwisho wa siku ile ni kazi, alafu inabidi pia maisha yaende. Bana, asante sana kwa time yako ya kikubwa, asante sana kwa time yako nzuri kabisa ya kutufuatilia kupitia Kim Media. Umetisha kinoma noma, chenye unafanya ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. All day unatupa kasi ya 5G kuhakikisha kwamba tunaingia kitaani na kusakura A na B kuletea C yenye ushindi, ambayo inakuwa na burudani, ambayo inakuwa na elimu pia, lakini pia inakuwa na taarifa kibao. Kwa hiyo unakuwa unaelimika, unaburudika, lakini pia unapata habari, si ndio? Sasa hii ndio sehemu yako ya kukaa, lakini pia make sure kwamba hiki ambacho unakitazama na kukisikiliza hautazami peke yako, haui mchoyo, si ndio? Tumekubaliana mwaka huu 2023 sio mwaka wa kuwa na uchoyo uchoyo kabisa. 2023 share na washikaji zako waweze kuenjoy kile ambacho wana kienjoy all time kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG.